Ninaitwa Dr. Rashid Mohamed Chuachua, mkuu wa wilaya ya Mbeya. Naomba nitumie fursa hii kuwa taarifu kuwa wilaya ya Mbeya imeendelea na maadhimisho ya siku ambayo Tanzania bara ilipata uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Katika kuadhimisha maadhimisho hayo, zipo shughuli mbalimbali za kijamii zimeendelea kufanyika ikiwemo kufanya usafi katika maeneo mbalimbali pamoja na kupanda miti. Leo tulikuwa tuna shughuli kubwa ya kupanda miti tarehe 8 ambayo tumeifanya kwenye kituo cha afya cha Nzovwe. Kesho ni kilele cha maadhimisho haya. Naomba nitumie fursa hii kuwaeleza kwa kifupi matukio ya kesho, ikiwa ni pamoja na kuwaalika wananchi wote katika siku hii muhimu na adhimu kwenye kusherehekea maadhimisho haya ya uhuru wa Tanzania bara. Katika hili naomba niwaambie kwamba wananchi wa wilaya ya Mbeya wote tutakutana katika eneo la stendi ya Kabwe majira ya saa 12 kamili asubuhi. Naomba nitumie fursa hii kuwaambia tena na tena, njooni katika eneo la Kabwe ili tuanze safari ya kilele cha maadhimisho yetu kama ambavyo tumepanga. Itakapofika majira ya saa 1 hivi, tutaanza jogging kutokea eneo la Kabwe kwenda eneo la ukumbi wa Mkapa. Eneo hili kwa kipindi hicho sasa litatumika rasmi kama eneo la kuendelea na mazoezi na kukusanyika kwa wingi zaidi, ambapo itakapofika majira ya saa 3 kamili tutaanza kongamano letu, nalo litakuwa na wazungumzaji mahiri kabisa kutoka kwenye vyuo vyetu vikuu ambao watakuwa na mada zipatazo 5. Tutumie fursa hii kubadilishana uzoefu, kuchangia mada hizo na kuelewa hasa nini maana ya uhuru na hatua gani zimepigwa tangu kupata uhuru mpaka leo. Baada ya kongamano hilo ambalo litakuwa na mada moto moto, itakapofika kwenye majira ya saa 6 tutakuwa tumefikia kwenye kilele cha maadhimisho yetu kwa siku ya kesho tarehe 9. Nitumie fursa hii, ndugu wananchi wa wilaya ya Mbeya, kuwaalika kwa wingi mtakavyoweza kuja kwenye eneo hili. Tunajua tuna rafiki zangu wale wa vikundi vya jogging, wote tukutane Kabwe, pamoja na wananchi wengine wote tukutane Kabwe. Mimi nitashiriki, kwa nini wewe ubaki nyuma? Njoo tuone hatua kubwa zilizopigwa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hey, nchi yangu.